Ni furaha kukutana nawe mtazamaji wa ZCTV katika mwendelezo wa vipindi vya Ijue ZBS, vipindi ambavyo vinalenga kwenda kuifahamu kazi, lakini pia vile vile yapi changamoto ambazo zinaikumba taasisi hii ya viwango hapa visiwani Zanzibar. Halikadhalika pia vile vile tutaangalia kuhusiana na mafanikio katika nyanja na idara tofauti tofauti. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza katika upande wa idara za huduma za taasisi. Mimi ni Khalid Omar, mwenyeji wako, nitakuwa hapa na mkurugenzi wa idara hiyo ya huduma za taasisi Bi Nasra Suleiman Abdallah, tukiwa hapa kwa ajili ya kuiangalia idara hiyo, kipi ambacho mpaka hivi sasa kilichofanyika, lakini pia vile vile vipi malengo yao, na tukiwa tunaelekea elekea kufunga mwaka, yapi matarajio kwa mwaka wa 2023. Bi Nasra, sijui nikaribishe wewe katika ofisi hizi za ZBS.
Utakavyo, karibu nikaribishe, lakini naona nikukaribishe wewe.
Nikaribishe mie.
Karibu ZBS.
Asante sana. Nafikiri pia nishakuwa mwenyeji sasa.
Ehe.
Nikukumbushe mtazamaji ni kwamba matangazo haya yanafanyika moja kwa moja katika jengo jipya la ZBS. Na moja kwa moja tuanze kipindi chetu. Mkurugenzi, katika idara yako kuna idara ngapi ambazo unazisimamia?
Katika idara yangu ya huduma za taasisi kuna divisheni mbili. Yaani kuna sehemu ya rasilimali watu na uendeshaji, yani tunaita Human Resource and Administration, pamoja na sehemu ya mipango. Hizo ni sehemu kuu mbili ambazo mimi ndo nazisimamia. Na hizo sehemu zinasimamiwa na wakuu wa sehemu, ambapo kuna mkuu rasilimali watu, yeye anasimamia masuala mazima ya uendeshaji pamoja na utumishi, na kuna mkuu wa mipango ambaye anasimamia masuala mazima ya mipango yote ya taasisi ikiwemo miradi, mambo ya budget, mambo ya ufuatiliaji na tathmini.
Kwenye mipango kunaonekana ndo kama kuna mzigo mkubwa ambao wananchi pia wana nafasi kubwa zaidi ama wana hamu zaidi ya kusikia. Mpaka sasa miradi ipi ambayo ipo katika mipango?
Kwa kweli katika sehemu ya mipango sio kwenye miradi tu, mipango naweza nikasema ndo moyo wa taasisi, kwa sababu tunapozungumzia sehemu ya mipango pale ndo kuna mambo kama unajua kuna strategic plan. Ni kupitia hii idara yangu, kupitia sehemu ya mipango tunaweka malengo ya taasisi ya muda mfupi na ya muda mrefu, na ni sehemu hiyo hiyo ambayo inahakikisha taasisi inaenda katika mwelekeo uliojiwekea. Kawaida tuko na miradi mengi zaidi, miradi yetu mikubwa ni kuboresha maabara tuliokuwa nazo. Unajua ZBS ni viwango. Viwango ili uvithibitishe, ukisha kuviunda, ukisha kuvitengeneza, inabidi uvicertify, inabidi uvipime. Viwango ili uvipime inabidi ni maabara. Yaani miradi yetu mikubwa zaidi tunataka kuendeleza maabara tuliokuwa tuko nazo. Serikali inajitahidi kwa upande wake kututengea fedha kila mwisho wa mwaka kupitia fedha za miradi ya maendeleo kupitia Wizara ya Fedha, lakini haijaishi hapo. Sasa hivi pia tumeingia katika dhana mpya hii ambayo ni mashirikiano baina ya sekta binafsi na serikali. Yani sekta binafsi na sekta za umma, yani kwa jina la kizungu tunaita public private partnership. Yani hapa ZBS tumeshapata idhini kutoka kwa waziri pamoja na katibu wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda kwamba na tayari serikali ipo sheria na department kabisa ipo ya idara ya mashirikiano baina ya sekta binafsi na sekta za umma, ambapo ZBS tunaweza tukaja na wazo ama idea, tunataka mradi huu baadaye uwabia kutoka nje, yani wawekezaji, partners, donors, na wao wakataka kushirikiana na sisi. Kwa sasa hivi tuko na mradi wa metrology, tunaita kwa lugha la Kiswahili tunaita metrology, yani ni calibration ya vifaa.
Ifafanue inafanya nini, inafanyaje kazi?
Yani metrology hii ni maabara ambayo inapima usahihi wa vipimo. Usahihi wa vipimo kivipi? Yani wewe mfano sheli, mwenye sheli yako, unaweza ukaenda pale sheli ukasema hizi ni lita mbili, lita moja. Una uhakika gani ile ni lita moja uliotiliwa, unajiridhisha vipi? Lakini through ZBS ndio unaweza wakahakikisha vile vipimo. Ama hospitalini umeenda kucheck mfano malaria, umeambiwa you are positive. Sawa, kipimo kinasema uko positive malaria, lakini how sure reliability ya kile kifaa sio ya majibu, reliability ya kile kifaa. Kwa sasa ZBS hatujaanza bado metrology, Na hii ni scope kubwa sana especially katika sehemu ya viwango. Metrology kusema kweli, huu tunaweza kusema ni kama uti wa mgongo. Ni muhimu zaidi kwa taasisi ya viwango na kwa serikali kwa ujumla. Kwa sababu unajua unapozungumzia viwango, viwango manake ni maisha ya kila kitu. Kwa hiyo tumeandaa tayari dhana hii ya metrology, tunatafuta ubia, tupo katika process ya kumalizia ambapo tutashirikiana kule na uwekezaji through hii private public partnership, na pia tuko na mradi mwingine wa kuhusu maabara ya vifaa vya ujenzi. Tuko na mradi huu tayari upo katika process ambao tumepata ufadhili kupitia Wizara ya Fedha sehemu yake ya World Bank. Kupitia World Bank tuna matumaini makubwa tutanufaika nao mradi. Tayari taratibu za manunuzi zinaendelea kupitia Wizara ya Fedha, na maabara hii zaidi itahusika katika mambo ya vifaa vya ujenzi. Manake kusikia zile sijui matofali, tutakuwa na uwezo kupima matofali sasa hivi, nondo na vitu vingine. Huko ni more detail technical, lakini kwa upande wangu nikuelezee tu hizo, yani hizo maabara, miradi yetu zaidi ni katika hiyo mambo ya maabara. Akija katika mkurugenzi wa usimamizi bora atakwenda deep katika miradi, impact yake, faida zake. Lakini all in all ninachotaka kusema, sisi tunakusudia kuboresha maabara zetu, ambapo kupitia tuna miradi ya Timea wanataka kutufadhili zaidi kwenye mambo ya miradi, tuna mambo ya Repoa huko, yani hao ni wafadhili donors ambao tunategemea watie nguvu, na tuko na mradi wa automotive, yani upande wa magari. Tuko na mradi wa mambo ya microbiology, yani vimelea hivyo katika hiyo hapo. Yani kwa ujumla ni miradi, tuko na miradi kama mikubwa mitano, ambapo mmoja ni huo wa civil lab, mwingine ni microbiology, mwingine ni automotive, mwingine ni metrology so far niloitaja, na mradi wa tano ni kuhusu textile and textile, maabara ya nguo na leather. Sababu hapa tayari tunacho kiwanda nguo, nasikia hizi sijui za China za wapi, kwa ZBS pia tutakuwa tuko sambamba katika sekta hizo, tunacheki.
Nazicheki.
Huko ni kwa upande wa miradi, ni aspect tu katika mipango, ni kwa sababu mipango kuna ufuatiliaji na tathmini, kuna mambo na hayo ya miradi, ni katika aspect tu ya miradi.
Sawa. Vizuri sana kwa sababu ni miradi ambayo inaonekana pia itakuja kuleta manufaa baadaye, kwa sababu kama ambavyo ulivyosema ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wapate kitu ambacho kitakuwa sahihi na kitu bora. Kwa hiyo ni mipango mizuri, lakini katika mipango mara nyingi kunakuwa na mipango ya muda mrefu, muda mfupi na mingine ya baadaye. Umetaja miradi mingi sana, labda kipaumbele kwa sasa ni miradi gani?
Kusema kweli kwa sasa hivi, kipaumbele cha sasa hivi, kwa sasa hivi ni tunaweza nikasema ni mradi wa nguo na ngozi ambao sasa hivi upo ongoing. Mheshimiwa mtangazaji, sitaki nitoke nje zaidi kuzungumzia in detail hiyo miradi pamoja na faida zake for the sake ya utakapokuja kumuuliza mkurugenzi wa idara ya usimamizi bora, so far sitaki kumfilisi, ili watazamaji na wawe na hamu kujua zaidi kuhusu hiyo miradi inafanya nini, kipaumbele kipi na kwa nini.
Okay, basi.
Lakini tupo na mpango wetu sisi wa miradi ya taasisi wa miaka 5 ambapo ina identify kutakuwa na mradi huu, utatekelezwa vipi, utafikiwa vipi, mdhamini wake atakuwa nani. Kwa hiyo kupitia sehemu yangu ya mipango tayari tuko na mpango wa miradi ambapo tuna jumla miradi 7. Mengine ni midogo midogo, mengine ni mikubwa, mengine ni hizi maabara tu zilizokuwepo tunazidi kuziongezeshia ubora wake.
Wewe ndio msimamizi katika hizo idara za huduma za taasisi na ikiwemo hiyo mipango.
Na
Mpaka sasa mipango gani ambayo imekwisha kamilika?
kwa upande wa miradi naweza nikasema it's not almost done, lakini hili jengo tuliloko tuko nalo hapa, tulilohamia, ambalo tumehamia hapa mwezi wa 5, ilikuwa ni miongoni mwa huo mradi, kwa sababu mradi ulikuwa ni ujenzi wa office pamoja na maabara na vifaa vya maabara. Kwa hiyo hili jengo ambalo tupo, ambalo lilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Suleiman, hili ni miongoni mwa hayo matunda ya miradi.
Ahmed Suleiman.
Kwa hiyo hili jengo, kwa sababu kama utakumbuka tulikuwa tunakaa Amani kule viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo kuhamia katika jengo jipya la nafasi, Wafanyakazi wana vyumba vya kutosha, naweza nikasema equipment za kisasa, tools za kisasa. Haya pia ni mafanikio. Ni huu ulikuwa ni katika mradi, maana yake ulikuwa ni ofisi pamoja na maabara na vifaa vyake. Kwa hiyo phase 1 tayari ofisi ipo, sasa hivyo vyumba vya maabara tuvijaze hizo equipment. Na ndio maana tunaenda sambamba katika hilo.
Sawa, mtazamaji wa ZCTV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kipindi cha Ijue ZBS na leo tunazungumza na mkurugenzi idara ya huduma za taasisi kutoka katika taasisi ya viwango visiwani Zanzibar ZBS, Nasra Suleiman Abdallah. Mpaka hivi sasa tukiwa tunaendelea naye. Mwishoni hapo umegusia kuhusiana na masuala ya wafanyakazi, pia ni kitu kingine ambacho kipo katika chini yako, masuala mazima ya utumishi.
Na.
Umesema wafanyakazi wamehamia katika jengo jipya, wanajinafasi, bila shaka pia hata namna ya ufanisi wa kazi utakuwa mkubwa zaidi.
Aha.
Wafanyakazi wanajisikiaje kuhamia hapa, lakini pia utendaji wao wa kazi upoje?
Labda kwanza niseme kitu hichi, ZBS kuna kitu kimoja tunachojivunia. Asilimia 85 kama sio 90, bora nirekebishe, asilimia 90 ya wafanyakazi kwanza wengi hawa ni professional. Ninapozungumza professional ni wale ambao qualified. Ukisema afisa tehama ni afisa tehama, ukisema afisa maabara ni afisa maabara. Manake licha ya mazingira magumu waliokuwa nayo mwanzo, walikuwa wanafanya kazi vizuri na sasa hivi ufanisi umezidi. Ukiachia mbali hivyo tu, kwanza hivi recently ZBS tumebahatika kwa ajili ya maslahi ya wafanyakazi, na pia ni idara yangu kuhusiana na mambo maslahi na stahiki za wafanyakazi. Kwa hiyo mishahara imebadilika, na unajua tena mishahara imebadilika, maanake lengo lake ni kuongeza ari na hamasa. Kwa hiyo wafanyakazi wako na hamasa, mishahara inaridhisha, mishahara inaridhisha, ijapokuwa kwa hadhi ya ZBS haijatosha, lakini inaridhisha, at least one step ahead. Inaridhisha na wanajitahidi. Kusema ukweli, wafanyakazi wa ZBS wanafanya kazi katika mazingira magumu, yani si mazingira ya kazi, lakini ni nature ya kazi zao. Unajua ni kupitia mfanyakazi wa ZBS akisema hichi kifaa ama hii bidhaa haifai, kwa maana hiyo bidhaa ile haiwezi kuingia nchini, bidhaa ile inabidi izuiliwe. Sasa we mwenyewe unaona jukumu hilo la afisa mmoja ambapo inaweza ikadistort biashara yako yote. Kwa maana ni mazingira magumu, changamoto nyingi, bandarini, airport, lakini naweza nikasema wafanyakazi wangu mimi mashallah wanajitahidi, they are loyal. Na kwa nini nakwambia they are loyal? Kwa sababu bidhaa zinazofeli tunazikamata, zinaangamizwa. Ndio maana nikasema nani, na hata kama itatokezea complain kama hichi kitu kibovu, lakini mbona ZBS mmekipitisha, at the end of the day kikienda maabara inaonekana no, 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 hichi kitu kiko sawa. Yani kwa hilo ZBS tunajitahidi, japokuwa kama nilivyokueleza awali, yani katika maabara sio vitu vyote tunavyoweza kuvipima, na ndio maana tunataka tuziwezeshe zaidi maabara. Ukiwezesha maabara maanake wawezeshe na wafanyakazi wake. Kwa hiyo hapa tunaendelea, at least tunataka wafanyakazi wetu wanazofanya hizi kazi nyeti wao waonekane, wapate angalau utumishi. Wizara ya Utumishi, serikali kupitia Wizara ya Utumishi imejitahidi kuweka maslahi kutokana na kazi za taasisi, lakini tunasema unajua tena tunaona bado hazijatosha. Yani unajua ZBS ndo maisha. Hata sisi slogan yetu inasema maisha viwango, ubora maisha viwango, si ndio?
Ndio. Hongereni sana kwa hilo, kwa kazi ambayo mnafanya, lakini pia vile vile na ukiwa kama kiongozi wa idara hiyo. Na wiki iliyopita wakati tukizungumza na mkurugenzi, nilipata bahati ya kutembea katika hizo maabara, na moja kati ya wasimamizi wa kule maabara aliniambia ushai kuzuia pale meli katika upande wa mafuta. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya ushahidi wa hayo ambayo umeyatoka kuyazungumza kwa hivi sasa. Lakini licha ya yote katika hayo ambayo umesema, watendaji kufanya kazi, mishahara kupanda, kuhamia katika jengo jipya, lakini kumekuwa na tendency kwa hasa sisi wa Tanzania, unapopata ajira inawezekana mwanzoni labda ulikuwa unajitolea ukawa una fight, unafanya kazi, unafanya kazi, lakini tayari ukishapata sasa ajira yako watu wanaanza kufanya kazi kimazoea.
Labda naweza nikasema kwa ZBS this is different kidogo. Kwanza tunajivunia tuna mkurugenzi wetu, naweza kusema kijana mkakamavu, yani Anajitahidi, anasimamia kazi zake kwa uweledi. Ukiacha mbali mkurugenzi wa taasisi, tuna wakurugenzi wa idara hizo wafanyakazi wengine, na pia tuna wakuu wa divisheni wanasimamiwa wafanyakazi. Na kwa upande mwingine wafanyakazi wetu hawataki nguvu kubwa sana katika kuwasimamia kwao. Na pia kuna tayari tuna sisi ZBS katika kitu ambacho tunajivunia chengine, karibuni tunategemea kuwa ISO certified. Manake kila kitu, kila taratibu kina miongozo yake. Tunajitahidi kufanya kazi katika utandawazi na katika uwazi, ambapo kila kitu kinaelezea taratibu, na kupitia sehemu yangu ya utumishi na rasilimali watu tunajitahidi kuwaeleza wakuu wa sehemu pamoja na wafanyakazi wao juu ya taratibu na juu ya malengo yetu, ambapo kila unapofika mwanzo wa mwaka tunakaa na mfanyakazi, tunafunga naye mkataba, wanaita hati ya makubaliano. Ndani ya mwaka huu tunategemea wewe ufanye hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Ukifanya hichi na hichi na hichi, mimi nitaconsider wewe kama umeperform. Kwa maana inapofika mwanzo wa mwaka, kila mfanyakazi kupitia mkuu wake, sehemu ya rasilimali watu na utumishi, tuna ratibu fomu maalum ambao mwongozo umetoka ofisi kuu ya utumishi, wanaingia hati ya makubaliano. Kwa mfano, na kuja kwako nakwambia nakutegemea mwisho wa mwaka huo umetoa vipindi 6, umefanya hichi, umefanya hichi, umefanya hichi, una sign, karatasi inakaa. Unapofika mwaka sasa nakuita, vipindi vingapi umetoa? 2. Nilitegemea 6. Kuna justification zinakubalika, tunazichukua. Baada ya pale sasa tunamrecommend huyu anastahili increment, mshahara unaongezwa, ama hapana, huyu anastahili mafunzo, hakuproduce vizuri kwa sababu alikuwa hana mafunzo, alikuwa hana uelewa kile kitu. Huyu kafanya vizuri zaidi. Na pia tuna utaratibu, sehemu ama kitengo ama mfanyakazi anapofanya outstanding performance, yani kuna kuwa anapewa recognition kama aidha zawadi ama certificate ama even ku acknowledge kama fulani kwa mwezi huu kavuka malengo. Recently tu mwezi uliopita sehemu ya ukaguzi waliwahi kuwa rewarded wafanyakazi wengine, tunakuwa tunazo utaratibu. Kwa hiyo mtu ukiona ule mwezi kila kota, lakini lengo kubwa ni kila mwaka.
Kila baada ya muda,
Kwa kila baada ya miezi 3 tunafanya utaratibu huo, tunafanya assessment kwa taasisi nzima, kwa taasisi nzima overall.
kwa kila kitengo ama overall?
Kwa maana ukiona mwenzio kapata zawadi, kapata recognition ama katajwa, na wewe una feel na mimi bora nifanye hivyo na mimi nifanye hivi. Kwa hiyo hii inaleta morali ya kazi kusema kweli.
Mnawapimaje? Kwa sababu inawezekana kwa huyu wa kitengo hichi kafanya kwa asilimia zake, wa kitengo kazi maanake zinakuwa tofauti.
Si tuna malengo. Tuna malengo yale ambayo tunaingia nayo yale pale, sisi tunazo zile pia tunazo hizi malengo ya ubora. Tunavyo vitabu vyetu, malengo bora pia ni agizo kutoka kwa utumishi. Unajua sasa hivi uzuri wenyewe tunafanya kazi kwa utandawazi. Yaani huwezi uka cross cross. Wewe unaambiwa unapopata dokezo, unapopata barua uifanyie kazi ndani ya masaa 2. Na kama utakumbuka nilikwambia kupitia sehemu yangu ya mipango kuna mtu wa ufuatiliaji na tathmini. Yaani wewe ukisema hii unatakiwa, kwa mfano mtu wa maabara, sample hii unatakiwa utoe majibu ndani ya masaa 3. Umetoa ndani ya masaa 4. Umefanya lakini sio kwa wakati. Yaani hii barua unatakiwa ufanye hivi, mteja anatakiwa akija complaint zake ajibiwe baada ya masaa mangapi, mtumishi akitaka taarifa zake za maslahi afanywe baada ya siku ngapi. Kwa ule ni mwongozo upo ambazo ni ahadi za ubora. Kwa hiyo through zile pale ndo tunakuwa tunazitegemea, zinatuongoza, na pia kupitia mkuu wake na kupitia wafanyakazi wengine. Kwa sababu kila mkuu ana wafanyakazi wake na mwenyewe anajua. Sasa kwa mfano mimi ukiniuliza katika idara yangu, najua fulani nikimpa kazi ndani ya dakika ngapi anafanya. Fulani nikimpa kazi huyu anataka hichi, huyu anataka, kwa sababu unakuwa unawajua. Kwa hiyo baada hapo wanaletwa katika kamati ya uongozi, wanajadiliwa. Na ukifanya kazi unaonekana shehe.
Kabisa. Kwa maana yake nataka kusema kwamba swala la nidhamu linasimamiwa, lakini pia wapo ambao sometime wanakengeuka katika hiyo miongozo ambayo ipo.
Hata vidole unaona viko sawa hivi. Vidole viko tofauti hivi. Yaani wanasema hivi na identical twins they are not the same. Yaani unajua wanasema ile hii ni kama ile wanasema hata ukiwepo peponi, lakini kule peponi kwenyewe pia kuna daraja. Inawezekana huyu ZBS tunamuita mtovu wa nidhamu, lakini taasisi nyingine ndo akawa ndo mtu wa mfano. Manake hapa sisi tunaweza tukamwambia mtu tukampa tukamwajibisha kazini, katoka kazini kafanya kazi masaa 9. Lakini pengine time ya kuingia kachelewa kuingia. Yaani manake ni mambo ya kawaida. Ndio maana hata ofisi ya utumishi wameweka miongozo kwa sababu wanajua binadamu hawako sawa.
Mnawafanyeje hao ambao hawapo sawa? Kuna taratibu gani ambazo mnakuwa mnawafanya ili kusudi nao pia waweze kuwa kama wengine, wawe watendaji wazuri?
Mwongozo upo, kanuni sisi zaidi hasa idara yangu na deal zaidi na kanuni ya utumishi pamoja na sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2012 na kanuni 2014. Kwa mfano, unapotokezea mfanyakazi ana tatizo, kwanza unatakiwa ujue tatizo lake nini, umpe room ajielezee, pengine ni reasonable, unaweza kumsaidia, unaweza kumshauri, umshauri. Tena hapo ikibidi, ikiwa ndo ada, inabidi time nyingine unampa, kuna makosa mengine inabidi umpe onyo la mdomo, makosa mengine inabidi umpe onyo la maandishi. Kwa hiyo haijai kutokezea yale makosa makubwa ya hivyo, ni haya ya kawaida tu haya basi.
Mafunzo labda ya ndani hakuna?
Yani upande wa mafunzo ZBS alhamdulillah tunajitahidi kila mwaka kabla mwaka mwingine huwa tunatoa fomu maalumu kwa ajili ya kufanya training need assessment, yani mahitaji ya mafunzo kwa wafanyakazi wetu, ambapo baada ya hapo kupitia mfanyakazi na mkuu wake wa sehemu ama wa divisheni, tunakuja na mpango maalum wa mafunzo kwamba wafanyakazi wetu ni hawapa 120, kwa hiyo mwezi wangapi huyu ataenda mafunzo haya kutokana na ile kazi yake, mwezi wangapi ataenda mfanyakazi huyu na mwezi wangapi ataenda mfanyakazi. Kwa mwaka uliopita tulipeleka mafunzo ya muda mfupi, wafanyakazi 97. Mafunzo tofauti tofauti pamoja na attachment hizi tunakuwa tunawapeleka, kwa mfano watu wa labs, watu wa wapi, na mafunzo ya muda mrefu pia tunatoa fursa hizo. Mwaka uliopita tumetoa fursa za mafunzo ya muda mrefu kwa wafanyakazi 6, ambapo wafanyakazi wawili wamedhaminiwa na ZBS, yani ni full tumewalipia, na wafanyakazi 4 tumewapa ruhusa kwa fedha zao binafsi. Tunatamani tuwafundishe wafanyakazi wetu, lakini kutokana na budget, siku zote tunajua budget is insufficient, haitoshelezi. Inapotokezea mtu anahitaji kwenda kusoma lakini mwenyewe anaweza kujisomesha, tunatoa fursa, anaenda kusoma, na kwa mafunzo ya muda mfupi tunahakikisha kila mwaka mfanyakazi anapata either attachment, either mafunzo ya in-house ama off job training.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, naamini utakuwa unaendelea kupata faida na kuifahamu nini ambacho idara hii ya huduma za taasisi ya ZBS inachokifanya, kama ambavyo mkurugenzi hapa amekuwa akimwaga madini kweli kweli, mambo yote ambayo anazungumza katika idara yake na usimamizi mzima wa yale yote ambayo yanakwenda. Mkurugenzi, umezungumza mengi, lakini pia vile vile katika kazi siku zote kumekuwa na rapsha za hapa na pale, vikwazo, changamoto, alimradi tu katika kwenda kufikia yale mafanikio ambayo yanakuwepo. Haiwezi kuwa njia ambayo imenyooka tu siku zote. Kwako yepi ambayo unayapitia?
Tusema kweli changamoto zipo. Changamoto kubwa inatukabili sisi hapa ZBS kwanza ni rasilimali watu. Napozungumzia rasilimali watu nakusudia dhana nzima ya idadi ya wafanyakazi. Wafanyakazi tuliokuwa nao hawatoshelezi, yani ni kidogo. Tayari tumeshaandaa mpango wa rasilimali watu kwa wafanyakazi na tushawasilisha ofisi kuu ya utumishi wa umma, lakini wao na taratibu zao. Kusema ukweli, wafanyakazi ni kidogo na zaidi katika hizi sehemu kuu za taasisi. Nazungumzia katika sehemu ya idara ya uandaaji wa viwango pamoja na idara ya usimamizi wa ubora. Yaani hata kama hiyo miradi ipo, kuna mambo mengi tunataka tufanye, unakuta inabidi lazima kuwepo na overtime kutokana na kwamba sisi kwenye management tunasema ukiona indicator kuna overtime rate ipo juu, basi unajua inakuwa kwa wafanyakazi ni kidogo, inabidi wewe uje mpaka Jumamosi, inabidi wewe uje mpaka Jumapili, inabidi utoke saa 12 kutokana na kwamba hakuna mwingine. Inafika mpaka wakati mfanyakazi anasema anataka aende akajiongezee, akasome, lakini inabidi usimruhusu kwa sababu akiondoka yeye, nani mwingine atakava ile nafasi yake? Hakuna. Jitihada zinafanyika tayari za hapa na pale, even though kwa mwaka huu tumepata nafasi 7 za kuajiri, lakini mahitaji yalikuwa ni nafasi 47 kwa mwaka huu wa fedha 22/23. Mahitaji ya ZBS yalikuwa ni nafasi 47, lakini tumepata, yani mahitaji yaliyowasilishwa awali zilikuwa nafasi 51, lakini tukaruhusiwa 47, lakini tulizopewa idhini za kuajiri zilikuwa ni nafasi 7. Wewe mwenyewe unaweza ukaona gap kutoka nafasi 40 mpaka nafasi 7.
Kubwa sana.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini nashukuru wafanyakazi wanalielewa. Na la pili ni kutokana na maslahi ya wafanyakazi. Mishahara imeongezwa, ZBS tumeongezewa, lakini kuangalia na unyeti na ugumu na uhatarishi wa maisha ya wafanyakazi wa ZBS kidogo ilikuwa, yani Tunapendelea tupate zaidi ya hapa ili kuonekane na ile distinction, yani mtu unajua una take risk lakini unaona at least it's worth. Wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira magumu na mazingira hatarishi. Kwa hiyo changamoto ya tatu naweza nikasema ni kuhusu katika hai fedha za maendeleo. Serikali inajitahidi kutupangia, maanake wanasema mipango sio matumizi. ZBS tunakuwa budgeted wa fedha za miradi, lakini na serikali na wenyewe na mategemeo yao. Kwa hiyo sisi miradi yetu mingi haiwezi kuendelea zaidi kwa sababu na sisi pia tunategemea fedha za miradi. Kwa hiyo uingiaji wa pesa za miradi kidogo ni changamoto. Lakini tunashukuru serikali, wanasema kukiwa na changamoto, wanasema ukiona threat tafuta na opportunity zake. Kwa vile huku upande wa miradi ndio maana serikali imeanzisha dhana ya PPP, tunaenda nayo mashirikiano baina ya sekta binafsi na sekta za umma, tunaenda sambamba. Na kwenye ajira ipo room ya kuazima, lakini unamwazima na yeye mwenyewe pia hawamtoshi wafanyakazi wake. Kwa hiyo changamoto kubwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni tatu tu. Zipo, lakini kuna nyingine wanasema inakokoni, wanasema kuna weakness na kuna na challenges, eh? Kwa hiyo hizi nyingine ni za kawaida, ni za internal, lakini za ambazo ni nje ya uwezo wetu.
Ndio hizo.
Manake za ndani ya uwezo wetu inabidi mimi mwenyewe si ni management, si inabidi nili address tulifanyie kazi. Lakini ya nje ya uwezo wetu ni matatu, ambayo moja ni wafanyakazi hawatoshi kidogo sana, sio kidogo, kidogo sana. Jengine ni maslahi ya wafanyakazi kutokana na nature ya kazi yao, na nyingine ni pesa kwa ajili ya miradi. Hizo ndio hizo tatu tu.
Kwa hiyo wataalamu wajiandae kuja ZBS.
Wajiandae sana sana tu, wajiandae. Na uzuri wenyewe ukija katika mambo usaili, mimi mwenyewe kama una sifa hapo, tuna mashallah. Yani sisi hapa ZBS kitu kimoja tunachojivunia ni transparent, utandawazi. Kila kitu kipo cleared kabisa, kinakuwa stated. Issue tunataka tuajiri, lakini na serikali na wao pia wanaangalia uwezo wao kulipa mishahara.
Sawa. Hizo ni changamoto. Kipi ambacho kikaa tangu umeingia kwenye idara unasema hichi kitu nimepiga?
Kusema kweli la kwanza, unajua kuwa na ofisi nzuri, eh? Kuwa na ofisi nzuri, ofisi ya kutosha. Wanasema mtu siku hizi tunaishi kazini, tunafanya kazi nyumbani. Na maanisha nini? Namaanisha we spend a lot of our time makazini, lakini ule muda mdogo ndo tunakaa nyumbani. Sasa can you imagine unakaa nyumbani, yani unakaa ofisini, kiofisi haipo katika mazingira ya kisasa, iko hivi jengo letu zuri ambapo sasa hivi tumehakikisha kila mfanyakazi ana viti vya kisasa, furniture za kutosha, vitendea kazi na kusudia kompyuta. Tulipokuwa kule Amani ilikuwa sio ofisi zote zenye maisi. Hapa tunashukuru viyoyozi vipo vya kutosha.
Baridi wa kutosha.
Kwa hiyo tunashukuru kusema kweli ni kitu ambacho unakiona hapa.
Sawa, mtazamaji anataka kufahamu, bila shaka pia hata wafanyakazi, watumishi wa ZBS nao pia wanataka kujua tunaelekea katika kumaliza mwaka. Nini ambacho tutarajie katika mwaka ujao, mafanikio katika kupitia kwenye idara yako? Sababu ukiwawezesha wafanyakazi maana yake hata ZBS na pia atafanya kazi vizuri, wananchi mtaani watapata vitu ambavyo vilivyo bora.
Kwa ruhusa yako, mimi na msemo wangu napenda kusema, wanasema surprise is better than promise.
Utaki kusema.
Wasubiri waone. Yaani nakwambia kuna mambo mazuri yanakuja. Wanakwambia don't show them your plan, show them your result. Yaani kuna mambo mazuri yanakuja, yapo. Mambo mazuri sana yapo kwa upande wa wafanyakazi wetu, kwa sababu naweza nikasema kidogo tayari recently tumefanya mapitio ya muundo wetu, tushafanya mapitio ya scheme of services na kuhusu mambo hizi taratibu za mambo yetu hayo ya mambo ya kuweka maslahi ya wafanyakazi. Sasa hivi utachokumwambia yeye sasa hivi anataka maslahi tu. Kwa hiyo tunaweka mazingira inshallah. Tunafuata procedure. Mimi nataka niseme let them wait.
Asante sana mkurugenzi.
Haya, asante, nashukuru, asante sana.
Shukrani. Na mtazamaji wa Ijue ZBS ni Nasra Suleiman Abdallah ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za taasisi kutoka katika taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, tukizungumza naye katika siku ya leo tukiangalia yale yote ambayo yanafanyika kupitia idara hiyo. Naamini bila shaka utakuwa umenufaika kwa yale yote ambayo yamezungumzwa, lakini pia utakuwa unafahamu kipi ambacho kinaendelea kupitia idara hii ndani ya taasisi ya viwango hapa visiwani Zanzibar ZBS. Amekwambia usiwaoneshe mipango, waonyeshe matokeo ya mipango ile ambayo ulikuwa unaifanya.
Na hadi kufikia hapo basi hatuna la ziada. Kwa niaba ya mpiga picha Ebi Mzanza, mimi ni Khalid Omar, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa ZCTV. Wiki ijayo ni Ijue ZBS nyingine. Bye bye.